Hivi na maana ya kwamba msikitini kuna majini ambao huwa wanashiriki ibada. Qurani hii ambayo unaona nikiwa nayo kwa mkono ni Qurani ambayo imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini Qurani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Malaika wa Mungu wa Uislamu ndio walioteremsha uchawi. Akapata mtu mmoja amesema ya kwamba kuna majini walisilimu, walisilimishwa na Mtume Muhammad. Sasa kutoka hapo ndio nikawa na mashaka ya kwamba mtu anaitwa prince, ina maana ya kwamba ni mtoto wa mfalme. Na huyu mtoto wa mfalme ni mtoto ambaye ni wa mfalme ambaye anaongozwa na sheria ya Uislamu, kwa sheria ya Uislamu ambaye Allah anayeabudiwa na Uislamu ametoa ya kwamba mtu akitoka Uislamu muweni. Mtu yoyote ambaye ameusoma Uislamu ndiye huuacha Uislamu. Wale ambaye bado ni Waislamu ni wale hawajausoma. Ukisoma hapa katika hii Qur'ani inaitwa sura ya 47 ndani ya Qur'ani, mstari wake ni wa 15. Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi. Yaani pepo, Waislamu wanaita pepo kana kwamba ni paradise, mahali ambapo mwisho wa dunia wataenda. Ndio sasa wanaambiwa ni majini ndugu zenu, kwa sababu majini ni Waislamu na wewe ukisilimu si utakuwa Muislamu. Kwa hivyo wewe na mna jini iliyosilimu mnaitana ndugu wa imani. Maana ya kwamba unaweza enda nyumba ambayo watu wake ni Waislamu, unaona kuna nyoka nyoka, kuna ndege, kuna nini, kumbe ni majini wamejibadilisha hivyo wakakaa hapo.
Hello, a very warm welcome wherever you're watching us from. This is Tales by Nelima, and this is yet another episode with a man of God who is going to share about Muslim. And you saw recently tuliweza kumtizama the Prince of Kuwait who converted from Islam to Christianity. And the pastor before us, he was once a Muslim. He's now a man of God. He's going to touch about that and what happens in that environment. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Without further ado, allow me to let him introduce himself. Karibu sana mchungaji.
Asante sana Halima.
Yes, Nelima.
Nelima, nataka niweze kuwasalimia wote ambao wanafuatilia chano yako na nitawasalimia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asante.
Wow, karibu sana kwa show yetu leo. Tunaona una kwenye mitandao unapiga Waislamu sana. Na pia tuliona kwamba Prince wa Kuwait aliweza kuconvert from being a Muslim to a Christian. Wewe ambaye ulikuwa mahali kule, that's why tumekutafuta utuambie, labda tukianza na safari yako ilikuwaje, ukitueleza the reasons why people convert.
Kwanza nitaweza kupeana story yangu kwa sababu mimi kile ambacho nilikuwa nimefanya ni kuwa na upendo wa kuupenda Uislamu na nikawa nimeachana na imani ya mama yangu na wazazi, nikawa nimetaka kujiunga na Uislamu. Lakini baada ya kusikiliza hoja zilizokuwa zinatolewa na wale ambao walikuwa wanatetea Uislamu, zilinisababisha mimi kuacha Uislamu na kuukataa milele abadan. Hoja yangu ya kwanza niliposikia ya kwamba majini walisilimishwa na Mtume Muhammad wakawa Waislamu. Majini ni mapepo ama evil spirit. Ati Mtume Muhammad alikuwa anakutana na wao, anawasomesha Qur'ani na wakakubaliana na Uislamu, wakajiunga na Uislamu. Na wakati Waislamu wanapokuwa kwenye msikiti, wanapomaliza swala, swala ni ile Waislamu huwa wanaenda msikitini mara tano kwa siku. Kwa hivyo huwa wanasalimia mkono wa kulia na mkono wa kushoto, asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum warahmatullah, wanapomaliza kuswali. Nilipogundua ya kwamba wanasalimia majini ambao wanaswali na wao kwa msikiti, ndio mimi nikasema bas, Uislamu na mimi ni kwa heri. Naam.
Hey. Hiyo ni habari moto, ati wanasalimu majini.
Wanasalimia majini ambao wanaamini wanaswali na wao bila kuwaona.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba msikitini kuna majini ambao huwa wanashiriki ibada.
Mm. Mhm.
Sasa ikawa kwangu haingii kwa akili ya kwamba mapepo au majini, naamini ya kwamba majini ni viumbe ambao wanatokana na yule muovu.
Mm. Mm. Mm.
Halafu nilipokuwa ninasoma Qur'ani, Qur'ani hii ambayo unaona nikiwa nayo kwa mkono ni Qur'ani ambayo imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu.
Mm. Mhm.
Sasa katika sura moja hapa, sura ya pili aya ya 102, maneno haya yalinifanya mimi kukataa Uislamu milele.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Inasema hivi, inasema katika hii Qur'ani inasema
Mm.
ati wakafuata yale waliowafuata mashetani wakidai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi uliokuwa waliokuwa wakijua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa na malaika wawili Haruta na Maruta. Sasa nilipopata ya kwamba malaika wa Allah, malaika wa Mungu wa Uislamu ndio walioteremsha uchawi, yaani uchawi ambao leo watu wameathirika naye, ni ya kwamba Allah Mungu ambaye anaabudiwa msikitini ndiye mwenye kuteremsha uchawi akitumia malaika wake wawili.
Mm. Mm.
Basi ndio nikawa na mashaka na huyo Allah, huyu Allah ni nani?
Mm. Mm.
Nikawa nataka kuwauliza Waislamu, Allah huyu anakaa wapi?
Mm.
Huyu Allah nani ambaye amewahi kusikia akiongea? Nani ambaye amewahi muona? Nikapata ya kwamba hakuna mtu ambaye ana majibu sahihi katika maswali ambayo nilikuwa nauliza.
Mm.
Kwa hivyo mimi kutoka hapo ndio nikawa mwenye kuachana na Uislamu na kuahidi ya kwamba milele abadani Uislamu siwezi nikauingia.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Labda uliingia ukiwa na miaka mingapi?
Sikuwa nimeshaingia, nilikuwa ninaingia, lakini katika hali yangu ya kuingia ndio nikapatana na haya.
Mm.
Kwa hivyo sikuwa nimeuingia Uislamu.
Mm.
Kwa hivyo kutoka hapo ndio nikaanza kuusoma.
Mm.
Katika hali ya kuusoma ndio nikauelewa zaidi. Kwa hivyo nikawa mlango wa kuingia kwangu katika Uislamu ukawa nimeufunga.
Mm.
Naam.
Labda kwenyu kuna Muislamu ambaye alichangia wewe kuwa na maono ya kuingia kwenye Uislamu?
Kwetu hakuna Muislamu wala katika kuanzia babu, baba, mama, hakuna mtu yote Muislamu. Ni mimi peke yangu nilikuwa nimetaka kuingia Uislamu. Kwa sababu kitu ya kwanza nilikuwa nina mashaka ya kwamba huku katika imani ya Kikristo watu wamegawanyika katika madhehebu, katika makanisa mengi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yale mashaka ambayo nilikuwa nayo yakanifanya kutafuta Uislamu kana kwamba huko ndio Mungu anapatikana. Lakini katika kuutafuta na kutafuta Mungu ndio nikapata ya kwamba kumbe katika Uislamu Mungu hapatikani huko.
Mm. Labda uliweza kusilimishwa ama ukufikia kipindi hicho?
Si kufikisha kipindi cha kusilimishwa, lakini nilikuwa nimefanya maamuzi tayari.
Mm.
Lakini katika hali ya kwenda kutafuta wa kunisilimisha ndio nikapatana na watu ambao wanaongea maneno ya Uislamu. Nikapata mtu mmoja amesema ya kwamba kuna majini walisilimu, walisilimishwa na Mtume Muhammad. Sasa kutoka hapo ndio nikawa na mashaka na nikaanza sasa kuuchimba kwa ndani. Na kwa sasa hivi nimeusoma Uislamu kwa kiasi ambapo ninaweza kusema nimeusoma.
Mm.
Naam.
Labda tunaweza ingia kwa undani kidogo tuzungumzie safari yako, kipindi ambacho ulikuwa pale ndani na kutoka kwako kimekuwaje na changamoto hizo zote?
Katika changamoto ambazo zinapatikana wakati ambapo umeamua kuacha Uislamu. Changamoto ya kwanza, kuna sheria ya Mtume Muhammad. Sheria ambayo ni ya Mtume Muhammad ambayo inaamrishwa kwa mtu ambaye ametoka Uislamu.
Mm.
Wanaita murtadi.
Mm.
Murtadi ni mtu ambaye ameacha Uislamu akaenda kwenye dini yoyote ile, iwe ni ya Kikristo, iwe ni ya Kiyahudi, ama iwe ni dini yoyote ile. Kulingana na sheria ambaye inatolewa na Mtume Muhammad, anasema man badala dinahu faktruhu, yani mwenye ameuacha Uislamu muweni, muweni. Kwa hivyo haujaruhusiwa kutoka katika Uislamu. Kwa hivyo unapotoka katika Uislamu basi unatakiwa uweze kuuawa. Kitu
Mm.
kingine ni ya kwamba ukisoma katika Qur'ani 3 mstari wa 85 inasema asiyekuwa Muislamu Haitakubalika kwake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wale ambao wanaenda kuacha Uislamu kulingana na sheria iliyopo ya Uislamu ni ya kwamba unatakiwa kuuawa. Na sasa kuuawa kwake inawezekana ukauawa kwa siri ama ukauawa kwa hadharani. Kwa hivyo changamoto ambazo mimi nimeweza kuzipata katika hali hiyo ni ya kwamba mimi nilipotoka kuanza kuongea ukweli kuhusu ya kwamba hiki na hiki Uislamu unadanganya, hiki na hiki Uislamu haisemi ukweli, nimepatana na kupigiwa gari mawe mimi mwenyewe mpaka wakati fulani nimewahi sehemu inaitwa Majengo kule, walikuwa wamenoa mapanga, wameweka kwenye duka fulani hapo. Sasa katika hali hiyo ya kuenda kusema hali ya Uislamu ulivyo, walinitokelezea na yale mapanga. Lakini kwa ajili ya watu ambayo walikuwa wengi katika kunisikiliza, waliweza kunisunguka. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye angeweza kunifikia kwa ajili ya wale watu walionisunguka. Mahali pengine ni hapa tu Nairobi, mahali kunaitwa Mukuru kwa Njenga. Hapa Mukuru kwa Njenga, gari yangu ambayo nilikuwa nayo aina ya Hiace, hiyo ilipigwa mawe, ikitoka hapo ilikuwa haina dirisha hata moja kwa vile ilivyopigwa mawe. Kwa hivyo kuna changamoto kama hizo ambazo nimeweza kuzipatana nazo tangu nianze kusema Uislamu na hatari yake. Naam.
Na labda ukijaribu kuingia kwenye Uislamu ulikuwa na familia?
Nikijaribu kuingia katika Uislamu bado nilikuwa na familia. Lakini maamuzi yalikuwa ni yangu tu, ambapo kama ningeweza kushawishika na nikaingia katika Uislamu, na mimi ningeweza kushawishi familia yangu, tungekuwa Waislamu wote. Naam.
Na labda tukiongelelea mambo ambayo yanatokea kama yule prince wa Kuwait ambaye alikuja hadharani kusema kwamba ana convert from being a Muslim to a Christian. What can you say about that?
Mimi naweza sema ni jambo la kipekee sana na ni maamuzi ambaye ni maamuzi mazuri ambaye huyo prince amefanya. Lakini katika kuyafanya maamuzi hayo ni hatari sana kwenye maisha yake kulingana na sehemu aliyopo. Kwanza ujue ya kwamba tunaposema ya kwamba mtu anaitwa prince, ina maana ya kwamba ni mtoto wa mfalme. Na huyu mtoto wa mfalme ni mtoto ambaye ni wa mfalme ambaye anaongozwa na sheria ya Uislamu. Na unaona hayo? Kwa hivyo huyu mtoto ina maana ya kwamba prince kuamua ya kwamba autoke Uislamu wakati kizazi chake baba yake ndiye mfalme ambaye anatawala katika nchi ambazo zinaongozwa na sheria ya Kiislamu, ambaye inasema ya kwamba mtu akitoka Uislamu muweni. Yule ambaye anafaa kumuua wa kwanza ni huyo baba yake. Huyo baba yake ndiye anakuwa wa kwanza kumuua yeye. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati alipoamua kutoka Uislamu na kujiunga na Christianity, ina maana ya kwamba vita ilianza kwake kwa nyumba. Inawezekana alikuwa na mke, inawezekana alikuwa na watoto na baba. Kwa hivyo katika kuamua hiyo peke yake, hao wote itabidi awachane na wao. Na mwisho wa kuachana na wao atakuwa anatafutwa mpaka uhai wake kwa sheria ya Uislamu ambaye Allah anayeabudiwa na Uislamu ametoa ya kwamba mtu akitoka Uislamu muweni. Sasa kile ambacho ninaweza kusema ni ya kwamba huyu prince akifikia kutoa maamuzi kama haya, ina maana ya kwamba ameusoma Uislamu, kwa sababu mtu yoyote ambaye ameusoma Uislamu ndiye huuacha Uislamu. Wale ambaye bado ni Waislamu ni wale hawajausoma Uislamu, hao ndio sasa ni Waislamu. Lakini wale wamesoma Uislamu washatoka kitambo. Kwa hivyo huyu prince kwa kuuacha Uislamu alisoma, ni msomi. Huwezi kusoma Uislamu na ukakaa.
Hey, kuna uzito mahali pale. Tufafanulie kiundani. Huwezi ujua Uislamu.
Huwezi kujua Uislamu alafu ukabaki kuwa Uislamu. Yaani huwezi kuusoma Uislamu alafu ukabaki kuwa Muislamu. Yule mtu ambaye ni Muislamu mpaka wa leo ni mtu ambaye hajasoma Uislamu. Unaona, ukiongelea Uislamu anaweza kujaa na hasira, anaweza kuchukua mawe akupige. Unaona eh? Kwa sababu hajasoma. Hajasoma. Lakini mtu ambaye amesoma Uislamu, na kusoma Uislamu sio kusoma hii Qur'ani tu na kuikariri kwa kichwa. Kusoma Qur'ani, kusoma Uislamu ni kusoma Qur'ani na kusoma historia ya Uislamu na Mtume Muhammad. Sasa ukishasoma Qur'ani alafu usome namna hii Qur'ani ilivyopatikana, Hauwezi ukabaki kuwa Muislamu. Na ukasoma ukaambiwa ya kwamba baada ya wewe kufunga Ramadhani, mwezi wa Ramadhani unafunga, kusali mara 5 kwa siku, unaona eh? Alafu unatoa zaka, unatoa sadaka, unaenda kuhiji Maka. Baada ya kufanya hayo yote, unaambiwa kile ambacho wewe umeandaliwa. Ningeomba nikusomee hapa, uniambie kama hata wewe sasa tuassume ya kwamba wewe unataka kuingia Uislamu. Na ukishaingia katika Uislamu kuna kile ambacho unaahidiwa, maana ukiingia katika dini lazima uwe unajua ya kwamba nimeahidiwa uzima wa milele, nimeahidiwa nini ndio nijiunge na dini ya Kiislamu. Sasa wale ambao wamesoma Uislamu kama huyo huyo Prince ambaye ametoka Uislamu alisoma mambo kama haya. Ukisoma hapa katika hii Qur'ani inaitwa sura ya 47 ndani ya Qur'ani, mstari wake ni wa 15. Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wa cha Mungu itakuwa hivi. Yaani pepo, Waislamu wanaita pepo kana kwamba ni paradise, mahali ambapo mwisho wa dunia wataenda. Sasa wanaambiwa mfano wa pepo walioahidiwa watawa wa cha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyofunda, na imo mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na imo mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao. Ulevi unajua ni nini? Unaposikia ulevi, ulevi ni kileo, ni kileo, ni pombe. Samahani. Ulevi ni pombe. Na katika pombe, samahani, na katika pombe unaambiwa kwamba katika imani ya Kiislamu utakapofanya yote ambaye Qur'ani inafundisha, Mtume Muhammad anafundisha, mwisho unaenda kuahidiwa ya kwamba utaenda kulipwa na maji na maziwa na pombe. Sasa wewe kulingana na wewe mwandishi, mahali unapoenda kulipwa na maji na maziwa na pombe, vitu ngapi?
Tatu.
Tatu: maji,
Maziwa na pombe.
maziwa na pombe. Kitu kingine ambacho utaongezewa, niko na kitabu hapa kinaitwa Raha za Peponi. Baada ya wewe kupewa maji na pombe, unaambiwa katika kitabu hiki kinaitwa Raha za Peponi, kinauzwa katika vitabu vya Kiislamu. Anasema mtu atapewa nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji. Kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi. Mume atamuingilia mke wake kama alivyokuwa akimuingilia huku duniani, lakini peponi ni kwa muda mrefu, ni miaka 80 ya huko ahera bila kufika kileleni. Sasa unaambiwa ya kwamba huko peponi ukishakunywa maji, ukishakunywa maziwa na ukishakunywa pombe, kitu kingine ambacho utakachopewa huko kwa Allah ni wanawake. Wanawake ambao wanaitwa mahuru laini. Hawa mahuru laini ni wanawake 72. Hawa wanawake 72 wanasemekana wana macho kama mayai ya buni. Sasa mtu mmoja atapewa wanawake 72.
72.
Hawa wanawake 72 mmoja bila kufika kileleni unamuingilia kama vile ulivyokuwa unaingilia mke wako hapa duniani, lakini unamuingilia miaka 80 haujamalizana na yeye. Na kuna wengine ambao ni 71 wanakugoja. Sasa kwa mtu ambaye ana akili zake timamu, tuseme kama wewe, mahali kuna pombe na maji na maziwa na wanawake, wewe unaona hapo kweli utakuwa wewe unaweka matumaini yako hapo ni uzima wa milele unaenda kupata? Kwa hivyo ukiona prince huyu ameamua kuacha Uislamu na akatoka hadharani, ina maana ya kwamba ameshajua hata kama aishi miaka 100 ama 200 hapa duniani, anajua ya kwamba mwisho ataagamia milele. Kwa hivyo akaamua kutoka Uislamu ili na yeye aweze kuokoa maisha yake ya milele. Naam, nafikiri hakuna zaidi ya hiyo.
Labda ukizungumzia wanawake, tumeona Waislamu wengi wanasema wanaruhusiwa kuoa wanawake hadi wanne.
Naam.
Sijui wale wanawake wanakwanga wameelewana, are they in agreement kwamba yani wako sawa ama kuna wivu?
Hakuna mwanamke yoyote awe Muislamu awe Mkristo ambaye anakubali mke mwenza, hayupo. Lakini kulingana sasa na sheria ambayo wamepewa na Muhammad na mtume wao Muhammad, sasa inawalazimu waongeze wake zaidi ya moja, awe na wanawake kama wanne. Sasa hawa wanawake wanne katika nyumba za Kiislamu wanalia tu, wanateseka tu, lakini hawana la kufanya kwa sababu ni sheria ya nani? Ya Allah. Na ndio naona sasa hivi kama msikiti ni huu, Unasikia hapa ni mlango ya wanaume na huu ni mlango wa wanawake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mwanamke namna ambavyo anavyowekwa katika dini ya Kiislamu si sawa na mwanaume. Kwa hivyo wanaume wanaruhusiwa tu wewe oa wanawake nne, ateseke asiteseke, aumie asiumie, ni sheria ya Allah.
Kwa hivyo ni wanawake wananyanyaswa.
Ah, wananyanyasika sana. Wananyanyasika sana kwa sababu wengi utapata ya kwamba mtu ako na wanawake nne na halishi wanawake nne hawawezani, hawezani nao, lakini anawaoa kwa sababu ya sheria ya Kiislamu. Unaona eh? Kwa hivyo wakati, na ninarudia hiki tena, wakati utakapo usoma Uislamu, nataka nikuambie utaufunga virago vyako na utaenda. Huyo prince hata kama tunaweza kumpata tumuulize Prince, ni kitu gani ambacho kimekusababishia wewe ukauacha Uislamu? Atakwambia sikuwa naelewa Uislamu, nilipoelewa niliondoka. Kwa mfano hapa hiki kitabu kinaitwa Asili ya Majini. Katika ukurasa wa 20, naomba ukisikie katika ukurasa wake wa 20 usikie yale maneno ambayo yanasemwa, uniambie kama wewe utabaki. Tuasimu ya kwamba wewe ni Muislamu lakini haujawahi kuelewa vitu kama hivi. Inasema hivi: ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Sasa utajua hili ubaki? Hawezi kujua haya ukabaki. Alafu katika hii Korani sura ya 72 inaitwa sura ya majini. Sura ya majini. Kama vile wewe niambie, hata bila kuhubiriwa na mtu, waambie ati hii Korani iko na sura ya majini. Majini wanaongea ndio hapa ndani ya Korani ndio. Utabaki? Sasa hebu sikia vile wanavyosema, mtu asije akasema ya kwamba ni wamewekelewa. Hii ni Korani tuko nawe hapa, ninaifungua. Sura ya 72, sura ya 72 ya Korani inasema hivi: sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Korani likasema, hakika tumesikia Korani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini. Mstari wa 14 nasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu waliokengeuka. Kwa hivyo majini wanasema waliposikia Korani walisilimu, waliamini Korani wakasilimu. Sasa mimi kwa kweli, hata huyo mwenye ametoka Uislamu ni wakati alipojua mambo kama haya. Wale ambayo wamebaki Uislamu, hata wakati utaenda kama hii video yako utaenda kuiweka kwenye public, wale ambao utawakuta kwenye comment wana hasira, ujua kwamba ni watu ambao hawajasoma. Hawajasoma, ni wale ambao wamepelekwa madrasa wakakalilishwa Kiarabu na Kiarabu chenyewe hawajui wanasema nini, hawajui wanatukanana, hawajui maana hawajui tofauti, hawajui tafsiri. Lakini sisi tunaisoma kwa lugha yenye inaelewe, imeshatafsiriwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba yule aliyetoka Uislamu huyo alifanya maamuzi kwa sababu ya kuelewa ni kitu gani ambacho Uislamu inafundisha. Hapa kwenye hii Qur'ani katika sura ya 19 aya 71 inasema hivi. Mimi nataka nikusomee tu alafu wewe uniambie kama utabaki. Inasema hivi: wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu, ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa. Sasa umehukumiwa kwenda jehanamu, Mola wako amekuhukumu kwenda jehanamu, na ili usije ukaelewa na kudanganya na kwambia ati watu wakienda kwa Allah jehanamu itakuwa ni hapa, lakini nyinyi wengine mtabaki, mtapitia hapo juu, hapo juu ya jehanamu, hapo juu. Unaona? Kwa hivyo Uislamu kwa mtu ambaye ameusoma lazima ataondoka, na kwa sababu ilijulikana mtu akisoma Uislamu hawezi kaa, ndio akaambiwa man badala dinahu faktruhu, mwenye atoka Uislamu muweni. Kama ingekuwa ni dini ina uhakika na ni dini inasema ukweli na haitaki kile ambacho kiko ndani kijulikane, angekwambia tu kama unataka kutoka uko huru, kama unataka kuingia uko huru, lakini unaambiwa ingia, unaitwa kujeni muwe Waislamu. Ukishaingia unaambiwa huwezi toka, ukitoka unauawa. Hata huyu prince, kwa wale ambao wamefuatilia historia yake, wakati alipotoka, alipotangaza, alikujiwa na jeshi, alitafutwa na jeshi kwa ajili ya kuuawa kwa sababu ya sheria nini ya Kiislamu. Na mimi kwa sasa hivi, jana Nimetafuta wakili na sababu yangu nataka kupeleka mahakamani kesi. Katika mahakama ya Kenya nataka kupeleka kesi ya kustaki Uislamu. Unaona, kustaki Uislamu na nistaki IG na nistaki bunge ya Kenya. Kwa sababu bunge ya Kenya na wale ambao ni washikilia sheria wameruhusu sheria ambayo iko kinyume na katiba kutumika Kenya. Kwa sababu katiba ya Kenya inasema ya kwamba mtu anaruhusiwa kubadili dini. Katiba ya Kenya inaruhusu mtu kubadili dini. Mtu akitoka dini yake aende dini yoyote, sheria ya Kenya inamkubalia. Lakini sheria ya Uislamu inasema ukitoka katika dini ya Uislamu unafaa kuuawa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba haitakikani kuwa imekubalika kisheria katika nchi ya Kenya. Namna gani unaweza kusema katika hilo?
Hapo kweli kuna uzito.
Kuna uzito.
Mtu hafai kuuliwa kusema kweli.
Katiba ya Kenya inaturuhusu wote kukaa katika nchi hii. Na inaturuhusu sisi kuchagua dini ambayo mtu anataka. Ukitaka kuwa Muislamu leo na kesho utoke Uislamu, katiba ya Kenya inakuruhusu. Lakini sheria ya Uislamu haikuruhusu. Inasema ukitoka unauawa. Unaona? Kwa nini tusipeleke mahakamani ili serikali tuambie ilikuwaje kuna kitabu kingine ambacho kiko kinyume na katiba na bado mnakubali kiwe bado kinaendelea kuongoza watu katika nchi ya Kenya. Unaona eh? Kwa hivyo mimi nadhani ya kwamba mtu ambaye atakuwa ni mwenye kusikiza kwa makini na mwenye kusoma hizi vitabu kwa makini hawezi kuwa Muislamu. Na kama ni Muislamu ataondoka. Kwa hivyo yule kwa ajili ya kutoka Uislamu aliusoma Uislamu na akauacha Uislamu. Naam.
Na kwa nini Waislamu wanaita Wakristo kafiri?
Waislamu wanawaita Wakristo kafiri kwa sababu moja. Ukisoma Qur'ani 2 mstari wa 116. Qur'ani 2:116 inasema hivi: na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo Wakristo kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu ndipo wanaitwa makafiri na Waislamu. Maana anasema makafiri ni wale wanaosema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ama Mungu ana mwana. Tuko pamoja? Lakini Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Yesu mwenyewe amesema mwenyewe mimi ni mwana wa Mungu. Yohana 10:36 kitabu cha Biblia. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa Mtume Muhammad wakati alipokuja alikuja kusema ya kwamba wale wanaosema Mungu ana mtoto hao ndio wanaitwa makafiri. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya Waislamu kutuita Wakristo makafiri. Lakini jina hilo halitufai. Na hatufai kuitwa makafiri kwa sababu sisi jina kafiri maana yake ukisoma kwenye kitabu hiki cha Raha ya Peponi ukurasa wake ni wa 10, inasema hivi. Inasema ukafiri ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni upingaji. Kwa hivyo watu ambao wanaitwa makafiri ni watu ambao wamepinga kauli ya Mungu. Kwa hivyo Waislamu wanatuita makafiri kwa sababu tunapinga imani yao. Lakini hatumpingi Mungu sisi, kwa sababu Mungu mwenyewe amewahi sema huyu ni mwanangu. Anamuita Yesu mwanawe. Kwa hivyo hatuwezi kuwa makafiri na Wakristo hawezi kuwa makafiri kwa kumuita Yesu mwana wa Mungu, maana Mungu amemuita mwanawe na yeye mwenyewe Yesu amejiita mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kuwa makafiri kwa sababu hiyo, ingawa anatuita. Naam.
Kwa hivyo ni kweli kwamba they don't believe in Jesus Christ.
Wanaamini Yesu kama nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Wanasema ni mtoto amezaliwa na Mariam kwa muujiza. Lakini ni nabii wa Allah kwa wana wa Israeli peke yake, hafai kupita hapo. Kwa hivyo kusema ya kwamba leo tumwamini Yesu, wanasema hapana. Yesu aliaminiwa katika Israeli na ilikuwa ni huko alitumwa. Wale ambaye yule ambaye tunafaa kumfuata saa hii ni Mtume Muhammad. Unaona kwenye msikiti wanaandika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hawaandiki Yesu, wanaandika Muhammad. Kwa sababu anasema yule ambaye sasa ndiye anafaa kuokoa dunia mzima ni Muhammad. Ndivyo wanavyosema. Hiyo ni madai yao, ambaye si madai ambayo tunakubaliana nayo. Naam.
Na ni Kwa nini wanapokuwa na sherehe zao wanasherekea, hata serikali imewaruhusu, kuna siku zao ambazo wako nazo za holiday wanasherekea, lakini inapofika wakati wa Kristo wanasherekea kama Christmas kwa mfano, wanawakejeli sana. Kama hii iliyopita kulikuwa na kejeli mingi sana kwenye mitandao. So Wakristo wanajiuliza mbona kwao wanasherekea kwa amani, ikifika Wakristo wanawagonga mawe.
Unajua Wakristo ni wapole. Wakristo ni wapole. Sasa kama mahali unaambiwa hii dini iko na majini, unatarajia hao watu wakuwe wapole? Biblia kwanza Yesu anasema nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Yohana 10 mstari wa 16. Iweni wapole kama hua. Unaona eh? Na kuwa wenye busara kama nyoka. Kwa hivyo sisi kama Wakristo ni wapole. Unajua leo watakwambia kwamba hakuna andiko kwa Biblia linalosema Yesu alizaliwa Disemba. Kwa hivyo watatushawishi tu, watatukejeli tu, lakini wao bado wanasherehekea siku ambayo alizaliwa Muhammad, wanaita siku ya Maulidi. Sasa hii siku ya Maulidi hakuna andiko hapa linasema Muhammad alizaliwa tarehe gani, lakini wanasherehekea. Lakini Wakristo wengi kwa sababu ni wapole, hawawaingilii, hawawatukani, hawawakejeli. Lakini hawa kwa sababu hawana upole, ndio unaona sasa hiyo unao yasema. Ndio unaona katika hii Qur'ani hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna mahali imeandikwa jina upendo. Mpende mwenzako. Hakuna. Ama Mungu ni upendo hapa hakuna. Hapo unasikia yale maneno yanasemekana, ua, piga wao. Sasa sitarajia kwamba watu ambaye wanaongozwa na kuambiwa wale watu usiwafanye marafiki, wale watu usiwaambie siri zako, alafu uwe mpole. Hapana. Lakini Wakristo wanaambiwa mpende jirani yako, mpende adui yako, waombee wanaokuudhi. Unaona, ni vitu mbili tofauti. Ndio naona ya kwamba hata Wakristo ni wapole tu, hawana shida. Unaona, lakini hawa katika kukosa upole huo ndio maana wanafanya hayo ambayo umeniuliza. Naam, naam.
Na pia tunawaona wakiswali kila wakati, wamefuatilia sana ratiba zao za kuswali, lakini inapofika wakati wa chakula, kwa nini hawaombei chakula?
Mimi nafikiri ya kwamba wanaposema bismillah, yani chakula ikiwekwa hapa sema bismillah ameomba. Unaona eh? Hiyo ndio maana yake. Lakini katika kusali, hata kusali, unajua kusali tunaweza tafsiri kama kuomba. Si ndio? Sasa wewe nataka nikueleze unawezaje omba kila kitu moja miaka 100, miaka 50, miaka 20 unaomba kitu hii? Kwa sababu anakaririshwa Suratul Fatiha. Hiyo Suratul Fatiha wanakariri leo, wakariri saa 6, wakariri saa 10, waende wakariri tena saa 2 ya usiku. Kitu ile moja. Tena katika hiyo hiyo kusali wanasema tuongoze katika njia iliyonyooka. Tuongoze katika njia iliyonyooka. Sasa hii njia iliyonyooka mnaosema muongozwe miaka yote, kwani huyu ara naye hajawahi kusikia akawapa hiyo njia iliyonyooka muifuate? Kwa hivyo ile kitu iko ni ya kwamba chakula wanapoweka wanatamka hiyo neno moja tu wakidai ya kwamba wameombea. Naam, naam.
Na labda kwa nini wanaamini katika majini?
Wanaamini katika majini kwa sababu mtume wao aliyasilimisha yakawa Waislamu. Ndio naona katika Qur'ani hii inasema majini ni ndugu zao. Ni ndugu zao. Na mtume wao alisema ndugu zenu wa kijini. Ndugu zenu wa kijini. Katika hii Qur'ani na ambayo natumia hapa, nitatumia 46:29. 29:46. Anasema hivi. Anasema hivi. Ni 46:29 kama ulikuwa umeandika. Ni 46 mstari wake ni wa 29. Anasema hivi. Anasema maneno yafuatayo hapa katika 46 20 yake na 9. Haya, anasema hivi: na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani. Sasa majini yameletwa kwa Mtume Muhammad kuja kusikiliza Qur'ani. Anasema basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha kusomwa walirudi kwa jamaa zao kuwaonya.
Sasa katika hapa kuna maelezo ya hiyo aya. Sasa anasema ya kwamba mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Kwa hivyo wanaamini ya kwamba Muhammad hata kama ni mtume, ni mtume wa watu na ni mtume wa majini. Sasa katika sehemu hii anasema katika maelezo yake anasema hivi ati wakati Mtume Muhammad alipowasomea majini walijibu jawabu nzuri kuliko wanadamu. Mtume akawaambia, ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini. Sasa wewe unaambiwa ya kwamba jini ni ndugu yako, kwa hivyo ina maana unaweza kushirikiana naye, na ndio unaona ukisoma hapa hiki kitabu hiki kinaitwa Majini wa Majumbani. Hizi zinapatikana katika vitabu vya maktaba za Kiislamu. Wanasema hivi, naomba usikie hii. Wanasema hivi katika ukurasa wake ni wa 8, katika ukurasa wake ni wa 8, anasema hivi, wanasema hivi wanasema ni ukurasa wa 10, inasema usiue nyoka ndani ya nyumba bila kumsemesha. Sasa ukitakaposoma sasa hii nini yote usome, utaambiwa kwamba nyoka ukiona kwa nyumba na wewe ni Muislamu usiue, muongee na hiyo nyoka siku 3. Kwa nini muongee na hiyo nyoka siku 3? Kwa sababu inawezekana kuwa ni ndugu yako Muislamu amekutembelea, ambaye ni ndugu yako wa kijini.
Kwa hivyo Waislamu hawaui nyoka?
Kulingana na Mtume Muhammad amesema hivyo, msiue nyoka bila kumsemesha. Alafu anasema hivi katika ukurasa wa 8, haiwi katika nyumba watu wake ni Waislamu, ila katika dari ya nyumba hiyo watakuwa na miongoni mwa majini wa Kiislamu. Wakiweka chakula cha asubuhi huteremka wanakula nao, na wakiweka chakula cha jioni huteremka wanakula nao. Kwa hivyo bora tu nyumba iwe watu wake ni Waislamu, lazima hiyo nyumba iwe na majini wa Kiislamu. Ndio sasa wanaambiwa ni majini ndugu zenu, kwa sababu majini ni Waislamu. Na wewe ukisilimu si utakuwa Muislamu. Kwa hivyo wewe na mna jini iliyosilimu mnaitana ndugu wa imani. Sasa wewe niambie, utabaki Muislamu? Unaona ya kwamba unaweza enda nyumba ambayo watu wake ni Waislamu, unaona kuna nyoka nyoka, kuna ndege, kuna nini, kumbe ni majini wamejibadilisha hivyo wakakaa hapo. Wanasema wanaweza kujibadilisha wakawa kama hii cockroach. Nye hii inaitwa nini? Mende. Hizo mende unapata ya kwamba mende ni mingi, kumbe hizo mende zote majini. Hizo mende zote ni majini.
Na hayo majini hayaui watu.
Inawaua wale ambao wameua mwenzao. Yaani ukiua jini inakuja jini zingine kulipisha zinakuua na wewe, kulingana na vile wanavyoeleza kwa hivi vitabu vyao.
Ndio maana hufai kuua nyoka.
Ndio wanaambia usiue nyoka, kwa sababu ukiua utakuwa umeua ndugu yako wa jini, ndugu yako wa kijini, na majini watakuja kulipisha, watakuua na wewe. Hata hapa wameshaeleza kuna watu wameuawa na majini. Wameshaeleza. Kwa hivyo mtu mwenye anaweza kutaka hivi vitabu nitamwambia kwenye ataenda kuzitafuta. Hizi vitabu mimi nimenunua kwenye msikiti mkubwa huko kule Tanzania. Kuna mahali kunaitwa Kariakoo. Hapo Kariakoo kuna msikiti mkubwa. Hiyo ile yote ni vitabu vinauzwa za Kiislamu. Kwa hivyo nimezinunua kwa pesa zangu na nikazisoma na ninatangazia ulimwengu ya kwamba Uislamu ni mahali pa kukimbia, si mahali pa kukaa, ni mahali unafaa kutoka uende kama ndege. Kama huyo prince ameokoa nafsi yake na mauti. Ndio maana Yesu anasema msiogope wauao mwili, ogopeni wale yule ambaye anaweza kuua mwili na roho jehanamu. Kwa hivyo mtu hata kama atakuua mwili, usikae kwenye dini yenye itakufanya wewe uende jehanamu kwa sababu unaogopa wakuue. Si wanasema man badala dinahu faktru, ukitoka katika Uislamu atakuua. Afadhali sasa wakuue, lakini usiende jehanamu, usiende jehanamu. Wewe unasemaje katika hilo la kupeleka hiyo kesi mahakamani? Tustaki Uislamu. Maana sasa tutakaaje na dini ambayo wakiwa wengi, wakati watakapokuwa wengi, siku na siku Warioba wanataka sheria ya kadhi na watakuja kuwa wengi. Wakati watakapokuwa wengi, si watataka sheria ya Uislamu ipitishwe ituongoze katika nchi yetu. Sasa tutakuwa na uhuru wa ibada. Kwa hivyo tutaipeleka mahakamani, watafute wale ambao wataweza kutetea, tupatane mahakamani. Kama serikali itaona ya kwamba kweli Imani ya Kiislamu iko kinyume na katiba, waifute hiyo sheria ya Kiislamu na isikubalike kiserikali. Naam.
Na labda tukizungumzia uchawi ambao umeutaja, kwa watu wa dunia tunavyojua, mtu akiwa na wanawake wawili watatu, wivu inaingia, baadaye inazaa chuki, inazaa uchawi. Labda katika Uislamu wanawake ambao wameolewa wawili watatu wanne kwa mume mmoja wanaendeana kiuchawi ama uchawi, does witchcraft exist kwa
Juzi hapa Isiri, si tumeletewa kado na uchawi, si wamechinjana hapo, mtu akachinja mwenzake, akalipa mwenzake, kaenda akachinjwa. Unajua uchawi inatoka katika wivu, na mahali ambapo kuna wivu ndio kuna uchawi. Alafu tumeambiwa ya kwamba katika Uislamu Allah ameteremsha uchawi. Kwa hivyo katika Uislamu mtu yeyote ambaye ana wivu lazima anatumia uchawi, awe mwanamke awe mwanaume. Ndio naona katika hii Qurani hata hii peke yake kuna kitu ambaye wanasoma, kuna kisomo ambaye wanasoma, wakikusomea hicho kisomo unaharibika akili, unaharibika akili. Wanasoma tu alafu unaharibika akili. Kwa hivyo wale ambaye wana wivu, Muislamu yoyote ana wivu, awe mwanamke awe mwanaume, anatumia uchawi. Unaona wewe kwa mfano unapopita unapata watu ambao wanasema ati wanatibu mapenzi, ati anatibu kesi. Kesi ni ugonjwa. Alafu na ukiangalia unapata ya kwamba hiyo kutibu hiyo ya kesi ni ushirikina. Unaona, ni ushirikina. Na hapa kwa Qur'ani inasema hata kama tunafuata Uislamu bado tunatia ushirikina pia. Huwezi kuwa Muislamu na ukose ushirikina. Huwezi. Kutokuwa Muislamu utakuwa mshirikina tu. Wanasema wanaenda kwenye makaburi, wanaenda kuwasalimia makaburi, asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum warahmatullah. Unafanya nini kwa makaburi na watu wamekufa? Naona hiyo ni ushirikina. Na uchawi katika Uislamu upo, na kulingana na Qur'ani inasema Allah ndiye ameuteremsha, si ameuteremsha wautumie. Kwa hivyo swali lako nimekujibu ya kwamba mwanamke akiwa na wivu juu ya mwanamke mwenzake atatumia uchawi juu yake. Naam.
Na labda tuzungumzie kuhusu pilau. Waislamu wanaenzi sana pilau kama chakula chao wakati wanafanya Ramadhani, wanafanya nini?
Ndio.
Unajua tunapata tu habari kwenye mitandao, watu wanazungumzia kuhusu pilau vile inapikwa.
Ndio.
Wengine wanasema inapikwa sijui na nini inapikwa. Kwa sababu ulikuwa uko, ningependa tu tuambie, tupatie mwangaza. Hiyo pilau inapikwa vipi?
Wanasema kuna kitabu kiko hapa kilikuwa kinaongelea, sijui kama kimetaja habari ya pilau, lakini wacha nikusomee uweze kusikia. Kuna vyakula ambavyo majini wanapenda, pilau ikiwa ndani ni chakula ya majini, ni chakula ya majini. Pilau ni chakula ya majini, kahawa na vitu zingine ambazo hapa nitaweza kuzisoma hapa. Aha. Anasema katika kitabu hiki kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Katika Ulimwengu wa Majini anasema kuna mahali ambapo nilikuwa nimeweza kusoma hapa, mahali wanasema ya kwamba hizo pilau na kahawa ni chakula cha majini, lakini kwa sababu sijaweza kuipata mahali iko, ninaweza kusema ya kwamba chakula cha pilau ni chakula ambacho kinatumika katika imani ya Kiislamu sana, na kwa sababu ya kuweka hizo harufu ambazo wanaweka, lakini niseme ya kwamba sijaweza kuona ubaya wa chakula kwa sababu ninaenda hoteli za Kiislamu na napenda hizo pilau nakula. Kwa hivyo kwangu mimi sioni jambo ficha isipokuwa ya kwamba majini wanapenda hizo chakula. Sasa sijui kwa sababu hiyo ndio wanapenda. Sasa hapo nadhani ya kwamba nitawachia hiyo kwa hiyo swali hapo. Naam.
Kwa hivyo chakula chenyewe kiko sawa.
Chakula chenyewe kiko sawa tu. Hata mimi nikienda kwenye hoteli ambayo ni ya Muislamu nitaitisha pilau nitakula, haina shida yoyote.
Naam, naam.
Okay. Na labda kipindi ambacho mtu anataka kuslimiwa kwenye Uislamu, ni nini hutokea haswa?
Naam. Wakati unaposilimu unaambiwa utamke shahada.
Mhm.
Unapotamka shahada unasema Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Hiyo ushakuwa Muislamu.
Mm.
Umeshatamka shahada. Shahada ni kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Mm.
Sasa unaambiwa shahadia, unaambiwa shahada. Sasa unaongozwa katika hayo maneno.
Mm.
Sasa ukishaongozwa katika hiyo maneno ndio unabadilishwa jina, unapewa jina la Kiarabu. Si jina la Kiislamu, jina la Kiarabu, kwa sababu Uislamu ni Uarabu.
Mm.
Wanavaa Kiarabu, wanakula Kiarabu, choo wanaenda Kiarabu, kwa sababu Uislamu umeanzia kwa Waarabu. Sasa baada sasa ya wewe kusilimu na kupewa hiyo jina, sasa ndio wewe unafuata sheria ya Kiislamu. Kama ni majina unaanza kutumika nayo, kwa sababu umeshaingia katika Uislamu. Katika kutamka shahada, hakuna kitu kingine unafanya, ni kushahadia tu Muhammad ni mtume wa Mungu, Allah ndiye Mungu wake, basi inatosha.
Mm. Hakuna kitu ambacho unapewa ukunywe.
Hakuna kitu unapewa ukunywe.
Mm.
Unatamka tu shahada basi, unasema la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, ushakuwa Muislamu.
Mm.
Naam.
Na kuna mikutano nimekuona ukiongoza, ukiwa kipaumbele sana ukipinga Uislamu kwenye mitandao. Hata kuna zingine nimetizama ukiwa na Waislamu. Labda huogopi kupigwa mawe, kupelekwa kotini?
Siogopi kwa sababu kile ambacho ninasema ni kitu ambacho ninaweza nikatoa mahali natoa. Si unaona kama sasa hivi tumekuwa na wewe, nimekuwa na vitabu. Kama mimi sasa wapige vitabu. Kama anapeleka mahakamani wapeleke vitabu, kwa sababu mimi ninanukuu kwenye vitabu.
Mm.
Na ndio maana ninapofanya debate na Waislamu, debate yangu inakuwa yenye amani, kwa sababu tuna quote vitabu.
Mm.
Qur'ani imesema hivi, hadithi ya Mtume Muhammad imesema hivi, kitabu hiki ni cha shehe kinasema hivi, hiki kitabu ni cha maulama kinasema hivi.
Mm.
Sasa hizo vitabu ndio zinasema, si mimi. Na ndio maana siogopi, maana nasema kitu ambacho nikiulizwa umetoa wapi, ninaweza kutoa kitabu na nikasema kitabu hiki mwandishi ni Muislamu, elimu hii ambayo iko hapa ni ya Muislamu kwa sababu mwandishi ni Muislamu.
Mm. Mm.
Ndio maana siwezi nikaogopa. Na sijawahi kupelekwa mahakamani. Ninaweza taka Muislamu yoyote ambaye anaweza kunipeleka mahakamani, tufike mahakamani tufungue hizi vitabu, hata wale wako huko mahakamani wajue, maana kuna vitu zimejificha huko hazijulikani.
Mm. Na labda kuna mtu ambaye yuko katika dini ya Kiislamu ama anapanga kuingia, ujumbe wako ni upi?
Mimi kwangu ninaweza kuambia mtu yoyote, unapoenda katika Uislamu ujue ya kwamba umeingia katika dini ambaye kitu ya kwanza utashirikiana na majini, ya pili shetani ni Muislamu, ya tatu utakapoenda kwenye paradise hakuna kitu kingine utapewa, utapewa tu wanawake 72 na utakunywa pombe.
Mm.
Kwa hivyo ina maana hata uzima wa milele huko hakuna, ni pombe na wanawake na maziwa na maji, hakuna uzima wa milele.
Mm.
Sasa hiyo ndio naweza kumwambia mtu wa kwamba usiende katika Uislamu. Hizo ni vitu ambavyo unaweza kuzipata hata huko.
Mm.
Kama ni wanawake si wako tu, unaona?
Mm.
Kama ni pombe si ziko tu zinakunywa.
Mm.
Kama ni maziwa zinakunywa. Sasa unaambiwa hiyo vitu ambavyo unazipata tu hapa, unaambiwa ati ndio na hiyo utaenda kupata. Lakini hapa katika imani ya Kikristo unaahidiwa uzima wa milele. Unaona eh? Kwa hivyo mtu kutoka katika imani kwenda Uislamu, mimi namwambia hiyo ni kupotea.
Mm. Mm.
Hiyo ni kupotea.
Na yule anatoka Uislamu aingie kwenye Ukristo.
Kama unatoka katika Uislamu uingie katika imani ya Kikristo, nayo imani ya Kikristo unajua ina dhehebu nyingi nyingi. Lazima uweze kuangalia ni wapi ambapo watu wanafuata amri za Mungu na wanafuata Biblia.
Mm.
Sio kila mahali kunaitwa Ukristo unaenda. Hapana, ni kuangalia kundi hili wanafuata amri za Mungu. Amri za Mungu zimeandikwa kwa Biblia, unaweza ukajisomea. Unaanzia ya kwanza mpaka ya 10. Unaangalia ni wapi watu wanafuata hizo amri na ni watu wapi ambao watu wanafuata Biblia.
Mm.
Biblia imesema hivi na hawafanyi.
Mm.
Ukiona wale ambao hawafanyi vile Biblia inasema, unajua hao si Wakristo, wanajiita tu Wakristo.
Mm.
Kwa hivyo Mkristo wa kweli ni wale wanafuata amri za Mungu na wanafuata kweli ya Biblia, basi hapo utakuwa na uzima wa milele.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Labda ningependa tuzungumzie safari yako ya Ukristo kidogo tunapoenda kumalizia.
Naam, naam. Ndio.
Imekuwaje? Nimeona ukisema kwamba unaweza jipata kwa mikono ya wakora.
Safari yangu
Labda tuelekeze kwa safari yako.
Mimi ni mchambuzi wa maandiko sana. Na wakati mwingi mimi na huwa nakosoa sana imani zinazojiita za Kikristo wakati zinadanganya watu. Kwa mfano, mimi huwa nafundisha watu kutunza na kuzihifadhi amri za Mungu. Sasa mimi nilipokuwa katika imani ya Kikristo ile ya madhehebu, Nilikuwa nadhani ya kwamba Mungu anapatikana kwa kila dhehebu yoyote tu, lakini kwa sasa mahali nimefika, nimekuja kupata ya kwamba Mungu anapatikana kwenye kundi la watu, wawe wengi wawe wachache, ambao wameokolewa, wamezaliwa mara ya pili na wanazifuata amri za Mungu wakiongozwa na Yesu Kristo. Tuko pamoja eh?
Mm.
Sasa kile ambacho nimekuja kugundua ni ya kwamba kitu ya kwanza, Wakristo walibadilishiwa Mungu. Yule Mungu wa Biblia wakabadilishiwa, wakaletewa Mungu mwingine mbadia ambao hawajui Wakristo wengi. Wakabadilishiwa siku ya ibada, wakapewa siku ingine ambaye Mungu hakuweka.
Mm.
Wakaondolewa ya Mungu wakaletewa ingine na mtu. Lakini wengi, kwa sababu Wakristo wengi si wasomi, wamefuata zile ambazo ni badia, wakaacha zile ambazo ni original. Kwa hivyo mimi kile ambacho naweza kujivunia ni ya kwamba saa hii ninasimama na imeandikwa, sio kanisa fulani inasema.
Mm.
Hapana, mimi nasimama na kile ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia, na safari yangu ya imani ya Kikristo iko swafi kabisa, sijuti hata kidogo.
Mm.
Ninasimama hapo mpaka nitafa.
Mm.
Nitakapokufa nitakufa nikiwa Mkristo, nikitarajia siku moja nitamuona Mungu wangu na nitamuona Kristo wake na pia na malaika zake.
Amen. So, siku ya ibada ni ipi?
Siku ya ibada, kwanza ibada ni siku zote, lakini Mungu ameweka siku moja ambaye ameibariki ya watu kukusanyika, na ni siku ya saba. Na siku ya saba huwezi kuijua bila kujua siku ya kwanza. Sasa katika Biblia ukisoma kitabu cha Mathayo, acha Luka 24 mstari wake ni wa kwanza, inaongelea siku ya kwanza ikiwa Jumapili. Kwa hivyo Jumapili ni siku ya kwanza. Sasa kama Jumapili ni siku ya kwanza, siku ya saba itakuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hivyo siku ambayo Mungu alibariki na akaiweka watu wakusanyikage kwa ajili ya kukumbuka uumbaji wake ni siku ya saba ambaye ni siku ya Jumamosi. Lakini siku ya Jumapili ni siku iliyowekwa na mtu ambaye alibadilisha sasa, akakwambia hata saa yako ikiandika moja unasema ni saa saba. Saa yako ikiandika saba unasema ni saa moja. Kwa hivyo Mungu akisema saba, yeye anakuambia useme ni moja. Mungu akisema moja, yeye anakuambia useme ni saba. Kwa hivyo Mungu aliweka siku ya saba, yeye akabadilisha akaweka siku ya kwanza. Kwa hivyo siku ya kwanza ni ya huyo na siku ya saba ni ya Mungu. Kwa hivyo siku ya Sabato na siku ya kukusanyika kwa watu wa Mungu ni siku ya Jumamosi, wala si Jumapili. Naam, naam.
Labda unashiriki kanisa lipi?
Mimi nashiriki kanisa linaitwa Seventh Day Adventist Reform. Sio Seventh Day Adventist tu. Nashiriki katika kanisa linaitwa Seventh Day Adventist Reform. Maana Seventh Day Adventist pia na wao wameharibu. Kwa hivyo tuna reform, tunatengeneza kile ambao wao pia wameharibu. Kwa sababu pia wao wamemwacha Mungu wa Biblia wakamchukua Mungu mwingine ambaye anaabudiwa na wale wale tu ambao wamekataa sabato ya Mungu. Kwa hivyo tuna reform. Unaona huyu Mungu anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huyo si Mungu wa Biblia. Na Biblia haina Mungu kama huyo. Ni miungu ambayo ilikuwa ya zamani, ilikuwa miungu mitatu. Alafu akaipea jina moja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Alafu anasema hawa watatu ndio wanatengeneza Mungu mmoja. Huu ni uongo. Hata wewe kabisa kwa akili zako. Inawezekanaje Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho awe moja? Si hawa ni watatu? Huwezi kusema watatu wanakuwa moja. Hiyo si ukweli. Mungu ni mmoja tu na ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwanawe. Na kwa sababu ni mwanawe, ana uungu, ana God nature, ana uungu kwa njia ya kuzaliwa na baba yake. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu anatupa. Si ati ya kwamba anatupa Mungu mwingine. Mungu ameshasema katika amri yake ya kwanza, msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Sasa anawezaje kutuambia tusiwe na Mungu mwingine ila yeye, alafu akuje tena tutumie Mungu mwingine, Mungu Mwana, tena augeze mwingine Mungu Roho? Si anatuchanganya? Lakini katika Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6, kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Na hakuna mtu amewahi muona na hajawahi kufa. Unajua kuna watu wanasema huyo Mungu ni Yesu. Haiwezi kuwa kwa sababu Yesu amekufa siku ngapi? Tatu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa huyo Mungu ambaye hatujawahi muona. Yesu ni mwanawe. Na Mungu amemtuma yeye na amemuweka yeye akiwa njia, kweli na uzima. Kwa hivyo tunapita kwa Yesu tukienda kwa Mungu. Umeelewa?
Wow, nimekupata. Kwa hivyo SDA ni kanisa la familia. Maanake ulisema wazazi wako walikuwa kwenye kanisa ukiingia kwenye Uislamu.
Hapana, kanisa la familia ni Full Gospel. Mama yangu mpaka wa leo ako Full Gospel. Kwetu nyumbani wote tumezaliwa na wao wako katika makanisa Jumapili. Ni mimi peke yangu ambaye nimekubaliana na sabato ya Mungu.
Alright. Na labda nikikuzia pale kidogo, wana SDA ama wana Adventist wanaamini kwamba haufai kutumia majani. Sijui ni siku ya Sabato ama ni majani hawawezi kutumia. Ningependa utueleze.
Wao Waadventista wa Sabato, kando na kukuhubiria uende mbinguni, bado wanakuhubiria uwe na afya nzuri. Chochote ambacho kinaweza kukuletea madhara kwenye mwili wako ukitumia, wanakuonya mbele, wacha kutumia hii, kwa sababu ukitumia hii kuna magonjwa yake. Unaona? Kwa hivyo katika afya, kwa mfano, hakuna kitu ambacho kimekuwa shida kwa saa hii kama afya. Ukitatua afya, basi umesaidia ulimwengu.
True.
Sasa ulimwengu umegojeka na nini? Ulimwengu umegojeka na kitu ambayo inaitwa lifestyle yao. Sasa majani iko na kitu inaitwa nicotine. Ukiuliza hata daktari mwenye hata si wa SDA, amesoma tu, ana sayansi yake, atakwambia kwamba majani yana madhara gani katika mwili wa binadamu. Na sio majani peke yake, mwanahabari, hata nyama. Hata nyama SDA wanafundisha ya kwamba wachana naye. Lakini hawakwambii wachane naye kwa sababu Biblia inasema ni dhambi. Lakini kwa sasa hivi ulaji wa nyama una madhara kwa wanaokula. Unaona kuna watu ambao saa hii wamegojeka kansa. Sababu yao ni lifestyle. Kuna watu wana saa hii wana pressure, sababu yao ni lifestyle. Unaona eh? Sasa hizo ndizo vitu ambavyo vinafanya yale mafundisho ya SDA wakwambie usikunywe hii, usikule hii, kwa sababu ya madhara yake. Lakini sio sheria. Sio sheria.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo sio kila mtu lazima asinywe majani kwenye.
Ah, hapana, hapana. Hata wao kuna wenye wanakunywa tu.
Ningependa kuuliza hili kama utaniruhusu. Kuna mchungaji mmoja nilimwona kwenye mitandao. Akasema aliwahi kuwa mchungaji katika kanisa la SDA sehemu ya Kisii.
Ndio.
Akasema mahali pale walikuwa wanakula nyama, ni wachungaji, nyama ya binadamu. Wanaenda kuhubiri. Kwa hiyo yani kana kwamba wanatumia uchawi wakifanya kazi ya Mungu. So inamaanisha kwamba ni umesema SDA kuna mara mbili. Kuna wale waliharibu, sasa wamekuja kutengeza. Sijui kama vitu kama hizo ushawahi zifahamu.
Unajua katika mahali ambapo kuna watu wengi hakukosi mtu ambaye ni mubaya. Na hawezi kusababisha kundi lote likuwe ni hilo linafanya hivyo. Kama tungekuwa saa hii hata SDA hao nasema kwamba wameharibu katika hili, kwa sababu hilo ni la kwao, ya kwamba walienda sijui wanaenda wanatoa maiti, sijui wanaenda wanachukua nyama wanakula, hizo vitu za kiuchawi. Naweza kusema ya kwamba siwezi kuwahukumu na hiyo, kwa sababu hiyo haifundishwi na wao. Ni mtu tu ambaye ni mshirika wa hiyo kanisa ambaye amefanya hilo jambo. Kwa hivyo ingawa unajua huwezi fukuza mtu. Kanisa yote, hata mtu akuwe mchawi awe mwizi, akikuja akae utasema ni yule mwizi toka enda. Lakini matendo atakayeyafanya itakuwa ni ya kwake. Kile ambacho kanisa inaweza kubeba ni kile ambacho kanisa inafundisha. Kwa mfano saa hii hatujaongelea Muislamu.
Nafundisha.
Tukiongea na wewe tumeongelea Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni kile ambacho Uislamu inasema, lakini Waislamu ni wale wanafuata kile ambacho Uislamu inasema.
Inasema.
Kwa hivyo wale ambao wako kwa SDA wenye wanafanya kinyume na kile ambacho kinafundishwa na SDA hawawezi kubebeza SDA huo mzigo, ni wao tu. Kwa hivyo kama kuna watu wanakula watu, wanakula nyama za watu, ni wao. Haiwezi kubebewa SDA. Lakini mimi siko hapo. Mimi siko katika hiyo mfumo wa SDA. Hapana. Mimi niko katika wana matengenezo, yani Seventh Day Adventist Reform. Unaona eh? Unaona saa hii Mungu ametujalia. Hata kama nyinyi saa hii mnapoenda katika hizi dawa za kizungu mnagojeka kansa hamuponi. Sisi saa hii tutakutibu kansa utapona. Tutakutibu kansa na hatutatumia dawa yoyote ya kemikali. Vile ambavyo Mungu ametuongoza kupitia vitabu ambavyo Mungu aliongoza kutupa sisi, tunaweza tukakutibu kansa. Na kama una mtu ana kansa tuletee. Kama una mtu ambaye ako na sukari tuletee. Kama una mtu ambaye ana pressure tuletee. Kama mtu ako na H pylori tuletee. Kama kuna mtu ako na vigonjwa vya tumbo tuletee. Tutamtibu bila kutumia dawa yote ya kemikali. Ya kemikali hakuna hata moja, kwa sababu yule Mungu ambaye tunaye mtu, unajua watu wamedanganyika, wanataka waende kwa watu wa miujiza. Pokea, pokea, na wanatoka hapo na magonjwa yao tu, kwa sababu wanaamini katika miujiza. Sasa sisi hatuamini katika ati wewe ulikula vibaya ukagojeka kansa, ati alafu tukwambie pepo ya kansa, pepo ya kansa, wakati wewe ndio umetengeneza kansa. Sisi tunakubadilishia lifestyle yako. Tunakwambia ukiishi hivi na uishi hivi utapona. Unaona? Kwa hivyo tuna njia ambayo tunakwambia ukila hii na ule hii na ule hii utapona kansa. Ukila hii na ule hii na ule hii utapona ugonjwa wa kisukari. Ukila hii ukunywa hii ukule utapona. Hakuna ugonjwa duniani una dawa. Usidanganywe na mtu. Lakini wale ambao wanatengeneza dawa zenye wanawauzia hawawezi taka wapone ama mupone, kwa sababu mtakuwa kesho watauzia nani dawa? Kwa hivyo unakunywa dawa ya kansa mpaka uko nakufa. Unakunywa dawa ya pressure mpaka unakufa.
Umewahi kusikia hiyo?
Watu wanakunywa dawa ya kansa hadi wanafariki.
Unajua sasa ukiambiwa sasa wewe unaenda kwa hospitali, unaambiwa wewe una pressure.
Mm.
Wewe una pressure, si ndio? Hiyo pressure unaambiwa utakuwa unaenda kuchukua dawa kwa chemist kila siku una meza. Si ati ya kwamba ukunywe wiki moja upone.
Mm.
Unakunywa mpaka siku ya kukufa. Huyo mtu amekutibu?
Mm.
Hajakutibu, anakuahirishia kufa. Badala ufe leo anakuambia meza leo ukufe kesho. Badala ukufe kesho anakuambia meza ingine ukufe kesho kutwa. Sasa unaenda ukiahirishiwa mpaka siku ya mwisho. Alafu baadaye unasikia sijui ini imeharibika, sijui figo imeharibika.
Mm.
Huyo mtu amekutibu?
Mm.
Hajakutibu.
Mm.
Sasa wale ambao watakubali kurudi katika ile asilia ya mwanzo. Unajua watu kwa sababu ya uzungu mwingi. Uzungu mwingi. Unajua sisi ni Waafrika na tumewacha Uafrika tukafuata uzungu. Sasa huo uzungu ndio ugonjwa ambayo umetuletea.
Mm.
Tukirudi katika ulaji wetu wa zamani, turudi katika vitu tulivyokuwa tunakaa. Nataka nikwambie magonjwa haya unaona yametuchukua, yataenda kwao.
Mm.
Si yetu sisi. Unaona tunaweza kuchukua mti kama huu na mti kama ule nikutengenezee dawa.
Mm.
Na nina dawa nyingi. Tuna dawa nyingi ambazo si ati ni za kubahatisha.
Mm.
Hapana, si za kubahatisha.
Mm.
Unaona kama ugonjwa hii unaitwa hemorrhoid. Ugonjwa ambaye mtu anaenda choo alafu anatoka damu ama anatoka nyama.
Mm.
Ni siku 10 tu awe ameshapona. Na ukienda kwingine utaambiwa chinja chinja, kata kata nyama hii kata.
Mm.
Na ukikata inamea ingine. Miaka inayokuja inamea ingine. Utaishi kukatwa. Mwisho unasikia hapo kuna kansa.
Fibroids.
Hiyo ni ya wanawake.
Oh.
Kuna ile inaitwa hemorrhoid, ile ya wanawake, ile inaitwa bawaziri kwa Kiswahili.
Oh, hemorrhoid.
Lakini hata hiyo ya wanawake ile wanamea vitu huko ndani. Nitakutibia mwanamke na hata atapona kabisa.
Mm.
Atapona. Atapona.
Wow.
Kupitia tu elimu ya Mungu. Unajua sasa tumeambiwa habari za wazungu, wazungu wakaja wakatuodoa, wakatuodoa. Sasa tumekuja tukawekewa uzungu, lakini tukakataa kufuata ile tu, kwani zamani wakati tulikuwa wazungu hawajakuja, si kulikuwa na watu zamani walikuwa wanajitibu na nini?
Mm. Mm. Mm.
Si walikuwa wanachukua mti ile wanajua kwamba ule mti una dawa.
Mm.
Si walikuwa wanajua ile matunda iko na dawa. Kwa nini saa hii, kwani hiyo miti ilihama? Si iko tu.
Mm.
Na ni kitu tumeruhusiwa, tunaweza tukatibu watu kupitia asili.
Mm.
Si lazima tutumie dawa zao za kemikali.
Mm.
Hata serikali inatuma barua ya kwamba sisi hatutumii hiyo ya kemikali, tunatumia hizi za asili na tunapona. Na hao hao, kwa mfano sasa Raila Odinga anatoka hapa anapelekwa huko ng'ambo, aende akatibiwa huko ng'ambo, wakati hapa kulikuwa na tiba yake.
Mm.
Una kitu unapata? Ni watu wengi wameenda ng'ambo, wakaenda wakarudi wakiwa jeneza, wakati walikuwa wameacha dawa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Wameacha dawa hapo.
Mhm.
Lakini watu kwa sababu wanataka waone mzungu, wanaona wanataka mtu wako na tumbo kubwa, wanataka waone mtu ambaye ako na gari kubwa, wanataka mtu ambaye anaongea kizungu fulani, wanaamini huyo ndiye anaweza tibu.
Na labda watu ambao hawana uwezo wa kupata watoto ama wakati wao hujafika.
Hata wale ambao watoto kuna mishipa ya watoto ile inazibana.
Mm. Mm.
Unapata kwamba mtu ameolewa amekaa miaka kadhaa hajawahi pata mimba, ijapokuwa hata ni ile ya Mungu.
Mm.
Unajua kuna ile ya Mungu anasema kama vile Sara anasema Mungu amenifunga tumbo nisizae.
Mm.
Sasa kuna ule mtu ambaye tumbo yake imefungika, lakini kama ni mtu ambaye imefungika kwa sababu ya ugonjwa, aje atapona.
Mm. Na yule imefungika kwa sababu ya uchawi.
Ya uchawi. Sasa hiyo ya uchawi tutamuombea. Tutayakemea hiyo machawi, tutamuombea na atafunguliwa.
Aombewe. Mm. Eh.
Ya uchawi tunaombea. Hiyo si dawa tunatumia.
Oh, okay. Mm.
Ile ambaye ni ugonjwa hiyo ndio tunatumia dawa.
Mm.
Lakini ya mapepo ndio sasa tuna nini?
Alright, tupatie ujumbe wako wa mwisho, mchungaji.
Ujumbe wangu wa mwisho ni Mungu awabariki sana. Namba yangu ya simu ni 0705 602 959. Napatikana kwa hiyo. Asante.
Alright, asante sana kwa muda wako. Hii ni Tales by Nelima.
Asante.
Mimi naitwa Edith Nelima.
Asante.